Maji unajua. Ila uoga.
Lazima niwe muoga, maana ule mbabu anaogopesha. Mwenzangu mimi naogopa.
Acha kuwa muoga. Kakako kamanda, mwanajeshi, si unajua zile zile. Wale watu ambao hawana namba zinatutoka tu. Sasa nikwambie kitu. Unaona uoga uliokuwa nao? Wewe unamwogopa kukutana naye, sijui anakukunjia sura, sijui anafanyaje. Sasa hizo sifa utazitoa kwake yeye, utazihamishia kwangu mimi.
Wewe subiri nichote hapa maji. Nikimaliza kuchota maji tuende zetu nyumbani unifikishe. Wewe utaendelea na safari yako, mimi niache pale nyumbani.
Roho yangu inatetemeka kila nikikumbuka nilivyoipokea.
Mimi ndo maana nikakwambia tokea mara ya kwanza kwamba hizo habari achana nazo. Nilikuwa na maana yangu. Haya, maneno yangu yameangukia chini hapo.
Hapana mzee.
Yaani usinga tu mwenyewe unasema umepotea katika mazingira utatanishi. Hizo habari achana nazo. Yaani mtu mpaka anafikia kuitwa mganga, basi ujue kuna vitu vingi sana anapitia.
Sasa mwanangu mimi nitaachaje sasa? Wakati tatizo lako, tatizo langu mimi, la kwangu mimi, la kwako. Mimi mwanangu nimetoka mbali. Yaani hapa siwezi nikajiacha. Yaani mchezo unahitaji hasira. Yaani ngome haijaisha mpaka hivi. Yaani yule mzee Simba yule. Nilimtafutia bomu yule mzee. Oh, nikimkosa. Ah, nenda kwa Jisota.
Kila nikikumbuka
Yaani jambo la kwanza umefeli, ambalo ni dogo sana. Unakuja tena kuja kutengeneza jambo lingine. Oya, mimi bado nakuhitaji mshikaji wangu. Hebu achana na hizo habari. Ikiwa moja umeishindwa, mbili unaiendeaje? Kuwa makini. Mimi kuna kazi nataka nikupe.
Imenikosesha amani, najutia kosa langu, ewe Mola. Nagombana na ndugu zangu, sasa ona.
Hivi unahisi ulichokifanya uko sahihi?
Blaza, unajua yule mzee halihitaji kuijua rangi yangu ya pili. Na palikuwa na umuhimu kabisa kumuonesha ile rangi nyingine. Kwa sababu kila muda unavyozidi kusogea naona kabisa alikuwa na njia za kunipanda kichwani. Yaani hakuna kitu ambacho amenikera cha kusema anawaona ndugu zangu na kuwafuata, kuwahusisha matatizo ambayo yangu mimi na yeye. Yaani iko kitu kimeniumiza sana. Tena sana. Na kingine ukizingatia mimi sijamkatalia kuhusu flash yake. Nimekubali ni kweli flash alinikabidhi. Ila flash nilipoweka niliporudi sijaikuta. Mimi nifanyeje? Ndio maana nikaamua nimfuate nikamuoneshe kwamba rangi ya pili mimi iko hivi.
Flash imenikosesha amani.
Ndugu yangu, hii tatizo kwani tusilimalize kwa amani? Shikiani mapanga, visu, wakati kitu kinachoweza kuelezekana kwa mazungumzo kikaisha.
Blaza, mimi sio malaika kwamba na uwezo wa kurudisha vitu nyuma. Nikajua kilitokea kitu gani. Yaani jitihada zilizobakia kwangu mimi ni kuangalia tu namna gani flash nitaipata, kama kuna sehemu imedondokea au kuna mtu labda atakuwa ameiokota nikasikia nini nikachukua. Lakini mimi sina uwezo wa kurudisha flash kwa namna yoyote tofauti. Mimi sio mtenda miujiza. Unaona? Ila kilichonikera mimi, kwa nini akiwaona ndugu zangu hawafuate, awaletee hizo anazowaletea? Afadhali ya kuweka kaka, unavumilia, wewe jasiri. Yule wa kike yule inakuaje ndipo anakutana naye sehemu tofauti? Huoni kama ni changamoto kaka? Tunaenda tunamkosesha amani yule dada. Kisa flash. Nilichomwambia mimi, kesi yake yeye amalizane na mimi. Kesi yangu mimi nimalizane na yeye. Hiko ndicho kilichokuwepo. Ila la sivyo, Nambutua mimi. Mimi nambutua yule.
Sasa hapo ndugu yangu ulipofikia na hivyo jinsi unavyoenda sasa, mimi naona sasa kitakachokufika au kitakachofanyika kibaya zaidi, basi mimi utakuwa uko peke yako au pamoja na mimi. Hili swala linazungumzika na linawezekana kumalizika kwa amani tu. Tatizo si flash. Basi tulimalize tu hili swala.
Ah, sawa blaza. Mimi nimekubali. Tutakaa chini tutaangalia namna gani ya kufanya.
Roho yangu inatetemeka kila nikikumbuka nilivyoipokea.
Nduze. Nungu hapa aina nga nungu kunani. Nengana pima kapime tena mwananga tumbo botu wewe babi ni kazi yangu yo mule mtoto wa mwenyekiti barabara tunusuga kana moja. Ndakuluba. Ndakuluba. Ili swala ni dogo sana kwangu.
Vipi? Mbona kama una wasiwasi? Kuna tatizo gani? Yule mwizi wa mkoba.
Flash nakuita njoo. Umeona? Yaani watu wanakutafuta kwa muda mrefu sana. Alafu mimi nimekuita kidogo, umekuja. Sasa nakukamata uwe kwenye himaya yangu.
Na alifanikisha kuiita ile flash. Ilipofika kwake na alipojaribu kuichukua ilimshika mkono. Kwa hiyo tunafanyaje? Hapa kuna kitu kinatakiwa kifanyike.
Ya kichawi.
Kitu gani?
Flashi ya kichawi. Roho yangu inatetemeka kila nikikumbuka nilivyo.
Flashi, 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 flashi imenikosesha amani. Flashi, flashi, flashi,
Yaani bora hata nilivyokuona blaza.
Ndugu yangu.
Blaza, nimekuta hapa. Tafuta suluhisho la kumkomboa Mzee Simba.
Mzee Simba? Haya, nipe hilo suluhisho ambalo ulokuja nalo.
Yaani hapa kilichobaki Mzee Simba ni kurogwa tu. Yaani hapo inabidi uende ukanitafute mganga mkali ambaye anajua manyanga ili kuzima tu Mzee Simba. Haiwezekani flash amepewa alafu anakataa. Anataka flash gani? Wakati flash zote ndo zile zile. Sasa hii dharau.
Wewe Kinu nakutuma. Nataka uende mtaani ukanitafutie flash popote ilipo, uniletee.
Flashi ya kichawi.
Kumloga?
Flashi ya kichawi.
Inawezekana vipi kumloga huyu Mzee Simba?
Mbona hii kazi nyepesi? Yaani tukimchekea yule Mzee Simba yule, sasa tutaweza kusambaratisha. Kwa fanya kweli.
Ni sawa, swala lako nitalifanyia kazi. Naomba tu uende.
Sikuamini wema wangu kama ningelipa gharama, nimeamini ya walimwengu mwisho wa wema.
Dada. Dada.
Simba, siwezi nikakuruhusu kwa hili. Tena usije ukasubutu na usije ukarudia tena. Na ukirudia tena, nitakachokufanya utajijutia sana katika maisha yako. Na sitaruhusu kitu chochote kitokee kwa yule kijana. Ninakuachia. Ukirudia tena kusubutu, nitakufanya kitu kibaya sana.
Hivi uliwaza nini kunipa mikosi nikose furaha moyoni mwangu? E Mola, e Mola, niepushe na balaa. Hivi uliwaza nini kunipa mikosi nikose furaha moyoni mwangu? E Mola, e Mola, niepushe na balaa.
Naza. Huu sasa ushafika muda wako wa kutumia nguvu yako.
FrashYaKichawi.
Usiwe na hasira. Utanielewa tu. Kesho alfajiri natakiwa uende baharini.
Mimi niende baharini, niinue mguu wangu hatua 1, 2, 3, 4, nielekee baharini. Oya, nishasema nimechoka na habari zenu, naomba mniache.
Naza, wewe ni mtu mkubwa sana kwenye hichi kijiji, na usipofanya hivyo utawateketeza kwenye kijiji kizima. Inatakiwa wewe ndio uwakomboe. Umeona huu mkono wangu? Wewe ndio mkombozi.
Sikia, mimi siogopi kwamba una uwezo wa kuja na kuyayuka. Hilo mimi sihofii, na sina hofu na hizo habari, kwa sababu namtegemea Mwenyezi Mungu alikuwa juu. Bichi sitoenda na siwezi kuwa msaada wa kijiji kizima, hilo nakwambia kabisa, na sihitaji kufuatiliwa. Naomba mniache na maisha yangu. Naomba sasa hivi ushafika wakati mniache na mimi nipumue. Hivi mnahitaji kitu gani kwangu? Nyinyi akina nani? Kwa nini mimi tu? Hivi katika huu mtaa kuna watu wangapi? Nakuuliza, katika huu mtaa mzima kuna watu wangapi? Mbona mnanisumbua? Mara flash, mara niende baharini. Wewe huwezi kwenda baharini?
Ha!
Kutoa msaada wewe huwezi? Kama unaona kitu cha msingi, kwa sababu mtu ukitoa msaada unapata sahabu, fanya wewe hivyo. Kwa nini unalazimisha mimi? Sitaki kufuatiliwa.
Naza, utanielewa. Mimi ntupima kapime tena mwananga tumbo hapo tumbo bedi babi ni kazi yangu yo moja. Mtoto wa mwenyekiti barabara tunusu kana moja. Ukipenda nite bolingo ndonga steni kimwana kuchopoka. Sili cha kuiba na kula cha kupewa. Utanielewa.
Flashi ya kichawi. Roho yangu inatetemeka kila nikikumbuka nilivyoipokea.
Nakutala kule. Ah, The Flash. Ah. The Simba.
Unajua muda mwingine unatembea unatembea unakuta, yani unakutana na mtu nuksi kabisa, unajuta hata safari yenyewe ya kwenda.
Sio hivyo mzee wangu. Kuna siku mtu unajikuta unaamka happy, uko happy yani. Sio siku zote unaamka na makasiriko na visinyanzi kwenye uso. Kuna siku unakaa na vijana wenzio unakunjua uso.
Unajua mimi ninachokifikiria kingine kabisa kwako wewe. Kwa sababu gani? Mimi wewe ninakudai kitu ambacho kitu kikubwa kabisa na unaelewa. Eh? Mimi wewe nakudai flash yangu. Alafu unaniambia sijui. Yaani niko epi? Mimi epi mimi? Mimi epi?
Sasa mzee, kuna vitu vingine unadai kwa kutumia busara na utulivu. Hivi unavyofikiria, unavyokunja uso, unavyokuwa uongee na watu vizuri, ndio unajua kupata. Mimi leo sikuwa na hivyo huzuni niliyokuwa na mimi. Leo najisikia furaha na naona kama hizi kila siku flash. Hiyo flash umeweka nini? Umeweka katuni za mjukuu wako?
Unajua mimi najua wewe kitu kinachokunani kinakufanyisha kinakutia nguvu. Sasa hivi unajifanya wewe una watu sana, unawategemea tegemea kabisa katika maisha yako. Ndio iko iko tu. Eh. Yaani wewe sasa hivi unajifanya sijui una uchawi uchawi sijui unaona unaniweza sasa hivi kimambo hayo ya ushirikina.
Uchawi?
Sasa wewe mwenyewe uone maneno unaongea. Mimi mtu akuniambia maneno hayo mimi. Mimi mtu naogopwa. Tanzania nzima Mzee Simba, Mzee Simba. Wewe unafika. Wewe.
Nahisi kuna jambo linakukuta, lakini sio hilo la flash.
Mimi hilo hilo tu la flash. Na ile flash kama nilivyokuambia, ile flash balaa. Wewe unaniambia sijui kuna nini, sijui flash nini.
Kwa kweli leo sijaamka kubishana na wewe. Ila mzee, jifikirie, utapata jawabu
Nijifikirie nini? Nijifikirie nini?
kuhusu hiyo flash yako. Kila siku flash flash.
Wewe bwana, ndio maana mimi nimekwambiaje?
Utakuta labda hiyo flash yenyewe umeweka katuni za wajukuu zako, basi ndio umeng'ang'ania. Yaani wewe
Mimi mule nimeweka katuni za jukuu zangu, mna katuni mule? Mule mna katuni mule, una unasema tu bwana. Mule
sio kusema tu, mimi na uhakika kwa sababu hiyo ndio maana inakusumbua sana.
pisha zako bwana.
Labda mjukuu wako kagoma.
Kagoma nini?
Kagoma labda kumtuma sokoni kwamba niletee ile flash. Maana wewe umeng'ang'ania flash flash. Wewe mtu mzima kama kulilia flash kweli.
Mimi naona unanipanda. Mimi nimekwambia hivi, narudia tena. Huyo bibi yako sijui shangazi yako, mimi nishakujueni sasa hivi nyinyi mnanitafuta lakini hamniwezi. Hey, hivyo hivyo.
Mimi sina bibi wala sina shangazi. Unalotaka fanya.
Wewe utakuja kunitafuta. Mimi ninatisha. Sasa hivi nimeanza moto mkali hivi hivi unavyoona hivi watu mimi nishaanza na nimeshakuangalieni kwenye TV kila kitu. Yaani wewe unavyoniona mimi ni mimi wewe uniwezi. Mimi nakwambia kweli. Wewe unaona watu tu wanatembea njiani. Mlivyonifanyia mimi naona uzuri. Mimi mlivyonifanyia mimi naona la. Sio ni la hata kidogo. Mimi flash yangu nyinyi kwenda kunichukulia nyinyi kunipotezea. Ingekuwa enzi za zamani sasa mimi nishakupaga bakora hivi. Lakini wewe subiri. Unanicheka?
Eti katuni na gani ya flash yako na katuni za mjukuu wako na kutoa povu hivyo.
Unaona mimi mwendawazimu.
Na sio umechanganyikiwa mzee. Leo utachanganyikiwa sana mwaka huu. Utachanganyikiwa sana mwaka huu mzee. Na bado hilo koti litakuwa zito hilo.
Flashi ya kichawi. Flashi ya kichawi. Roho yangu inatetemeka kila nikikumbuka nilivyoipokea. Flashi ya kichawi.
We Kinu, si nilikutuma ukaniletee flash. Mbona hujaleta flash?
Ya kichawi.
Mzee Simba, acha. Sasa kwa hilo ulilofanya lazima utalitumikia. Nini unapenda kutumikia mabaya wewe? Sasa kwa hilo ulilofanya lazima utalitumikia. Hadija, acha uoga mjukuu wangu. Kwa hili nitakusaidia mwanzo mwisho. Hakuna mtu aliyojiunga katika koo yetu akapata shida sisi tukamwacha. Nenda nyumbani, kuwa na amani mjukuu wangu, kapumzike.
Kwani we nani?
Flashi imenikosesha amani, najutia kosa langu, ewe Mola.
Naza, njoo, sogea.
Una shida gani?
Lile zoezi langu niliyokuambia, umefikia hatua gani? Na unahitajika sasa hivi ulisi nguvu.
Nimekubali,
Nikubali?
ila kwa sharti. Niahidi ndugu zangu, watu walionizunguka na mimi mwenyewe, nisipatwe na mtihani wa aina yoyote ile, na kama nikipata mtihani sitokubali kwamba unayayuka au yayuki.
Koma. Hivi tabia hiyo umeipata wapi wewe? Sisi katika familia yetu hakuna mtu mpumbavu. Bibi yako hakuwa na tabia kijinga, baba yako mzazi hakuwa na tabia kijinga, shangazi zako wote unaowaona hawakuwa na tabia ya kipumbavu, hadi mababu zako, mpaka mimi mwenyewe sikuwa na tabia ya kipumbavu. Nakuwa mjinga mjinga tu wewe. Usiogope, chukua.
Nagombana na ndugu zangu, sasa ona, najutia kosa langu,